Innal ahda kana mas'ula, ukitoa ahadi, ahadi utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Wangapi wameharibikiwa mambo yao kwa sababu ya ahadi za uongo tu. Mtu anachukua dhamana kwamba wewe shekhe, usiwe na wasiwasi tu bwana, mimi nitafanya hicho kitu, usiwe na wasiwasi, wewe kakope tu popote. Mtu anaenda kujitia madeni madeni, siku nakuja, unajua shekhe, kidogo biashara zangu zimeenda vibaya, kontena zangu zimekamatwa TRA. Sasa ushammaliza yule mtu kipindi kile, yeye amekaa tamaa na kusubiri wewe, wewe unakuja kubadilika ghafla. Kumbe ndani ya moyo wako ulikuwa huna nia ya kumsaidia yule mtu. Unafiki tu, ili mradi uonekane una ahadi nyingi. Labda itokee dharura tu, umetoa ahadi na ulikuwa na nia kuitekeleza, lakini kweli ikatokea dharura ya kikweli, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Na azama tulizo nazo zimetengenezwa kiuongo uongo, kila kitu kimekaa kiuongo uongo. Yaani inafikia mtu haoni tabu kuapa kwa Mwenyezi Mungu, kumbe anaapa kitu sio kweli. Na ndivyo sifa za wanafiki zilivyo, anatengeneza uongo, anautengeneza tena, anaweza akatumia na aya na hadithi kuutetea. Leo wewe nyinyi mnaona tunatembea na mtu anapigiwa simu ghafla, yuko hapa Mwanza, asalamu alaykum shehe, vipi uko wapi? Ah, niko da, niko da. Subiri kidogo, bado niko da. Mpaka unamuuliza hapa ni da kweli yani au shehe wewe acha tu. Hii dharura, dharura shehe. Allah tusamehe, hakuna dharura. Jambo lingine, wa idha khasama fajara, akigombana ugomvi wake hauishi. Hata aje nani, njoo bwana shehe tukae tupatane. Mnafiki huyu bwana, huyu si mkweli bwana, huyu atageuka huyu. Dhana mbaya, watu wanagombana kabisa, hawataki kuwekwa chini wakaelewana. Kuna wengine wanakosa mpaka radhi za wazazi wao. Eti mtu amekosa mtu wa kugombana naye, agombana na baba yake mzazi au na mama yake mzazi, tena kwa kumsingizia mambo mazito sana kwamba ni mchawi, ananirogea wanangu. Sasa hivi kiakili tu hivi, mama yako kama ni mchawi, si angekuroga wewe ufe kabla hujazaa? Akungojee mpaka uwe na watoto ndio aanze kuwaroga watoto wako? Mama wa aina gani? Hizi ni fitna za kishirikina, na ukiyatafuta utayapata. Kwa hiyo mtu anakaa eti haongei na mama yake. Hii ni hatari kubwa sana. Mwenyezi Mungu asitujalie sifa kama hizo.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.